Alaikum mtazamaji wa Sajuki Online TV.
Ameipata.
Leo tupo katika mkoa wa Kaskazini Unguja katika mashindano ya Tahfidhul Quran katika maeneo haya ya Mahonda.
Fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun.
Lengo na mazumuni ya kuweza kufika hapa ni kujionea vijana wetu ambao wao
Ni aya ya ngapi na sura gani?
Ni aya ya 65 ya Suratul Ankabut.
wameamua kuhifadhi Qur'an kwa namna moja ama nyingine. Lengo na mazumuni ni kuhifadhi kitabu kitukufu Qur'an.
Ameipata. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim.
Na mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo ni Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis. Jina langu Himid Omar Himid, kwa niaba ya mpiga picha wangu
Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya ya 10 ya Suratul Safi.
Johnson Daba, tufate ili kuweza kujionea nini ambacho kinaendelea katika tahfidhi hii Qur'an katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja.
Ameipata. Tusomee aya ya 44 ya Suratul Furqan. Tusomee aya ya 25 ya Suratu Shura.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Wayafu ani sayyiati wa ya'lamu ma taf'alun. Ameipata. Tusomee aya ya 5 ya Suratu Tariq.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Ameipata. Tusomee aya ya 30 ya Suratu Nabai.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Ameipata. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Takbir, takbir! Ndugu mashekhe na Waislamu wenzangu kwa ujumla, napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukupongezeni nyote mliojumuika hapa kwa maamuzi wenu wa dhati kabisa na kwa hiari, wenye nia safi ya kuja kushuhudia vipaji vya vijana wetu katika kuhifadhi Qur'ani takatifu. Pia kwa mara nyingine tena naipongeza tena ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kuandaa mashindano haya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhamasisha jamii yetu elimu na kutengeneza raia wema watakaoleta tija kwa taifa letu. Kwa hakika mashindano haya ni ya kupigiwa mfano sana sana sana, na hongereni sana na Mungu awabariki sana. Kwa nasaba ya shughuli ya leo, naomba ninukuu hadithi chache ambazo zinaonesha mnasaba wa jambo hili ambalo leo tumelifanya. Imepokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha na wengine. Tuna hisia nyingi ama tuna changamoto nyingi katika nchi yetu, tunapambana na udhalilishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasubutu kusema hii ndio dawa moja ama ni sehemu ya dawa ya kupambana na udhalilishaji. Hatuwezi tukapambana na udhalilishaji kwa kutayarisha mahakama pekee pamoja na magereza ama vyuo vya mafunzo. Hapa ndio pa kutengeneza raia wema ambao watakuwa ni askari ama ni watu ambao watakwenda kupambana na kuelimisha jamii yetu katika kukabiliana na matendo hayo, na watakapomtambua Mungu wao, naamini kwamba hii itakuwa ni nyenzo kubwa imetengenezwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mungu awabariki sana.
Kongamano hili au tamasha hili awali lilikusudiwa kufanywa kwa muda wa siku 4 ili kila tukio lifanyike kwa siku yake, lakini ratiba zikaonekana kidogo kutubana. Kwa hiyo tukalazimika tulipunguze muda baada ya kushauriana na watu mbalimbali, tukalazimika tulipunguze muda, badala ya siku 4 lifanyike kwa siku 2. Tunaamini kwamba mshikamano wetu huu, umoja wetu huu ndio nyanja ya kutupeleka mbali zaidi katika maendeleo katika sekta mbalimbali.
Naam, mtazamaji wa Sajuki Online, hiyo ni Tahfidhul Quran kutoka hapa Kaskazini Unguja. Imani yangu kwamba mkoa wa Kaskazini Unguja umejaliwa vipaji vingi ikiwemo huu uhifadhi wa Quran, na hata viongozi nao akiwemo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja pamoja na mgeni rasmi ambaye ni waziri wa kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo Zanzibar, wamezungumza maneno mazuri ya kuwaasa vijana wetu ambao wanasoma Quran katika mashindano haya ya Tahfidhul Quran ambayo kimkoa yamefanyika hapa Kaskazini Unguja katika viwanja hivi vya mpira Mahonda. Kuna vitu vingi ambavyo umeweza kujifunza, lakini Sajuki Online TV leo tumekuletea vitu vizuri ambavyo vinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila kusahau jina langu Himid Omar Himid, mpiga picha wangu Johnson Daba. Hadi kufikia hapa, tukutane tena kwenye vipindi vijavyo.